Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa ambao mnaoungana pamoja nasi kwa kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki. Leo tutakwenda kuzungumza neno la Mungu ambalo linalotusaidia kwa kutuongoza katika safari ambayo tunayo na kutuhimiza ili tuweze kufikia mwisho mzuri au ukomo mwema. Tutajifunza neno ambalo linasema kwa ajili ya kutokuwaogopa watu, bali tumuogope Mungu namba 1. Tusianze kuwahofu na kuwaogopa watu zaidi kuliko namna twaweza kumuogopa Mungu aliyetuumba. Tusiogope madhehebu kuliko kuogopa Mungu. Tusiogope sheria za watu na mikataba yao au vifungo vyao kuliko kuogopa amri za Mungu. Maana kuna watu ambao wameweka wanadamu kuwa mbele, wanaohofia sana na kuogopeshwa na watu na madhehebu na masheria za watu kuliko kumwogopa Mungu maishani mwao. Bwana tusaidie. Tutaangalia neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo, Yohana. Tutaangalia Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Injili ya Yohana Mtakatifu sura 9 mstari wake wa 20 mpaka 25. Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. 21. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. 24. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Bwana Yesu atukuzwe na Bwana Yesu atusaidie. Hili neno limetufunza namna watu wanavyohofia madini, madhehebu, namna watu wanavyoogopa madhehebu na watu kuliko jinsi waweza kumuogopa Mwenyezi Mungu. Hawa wazazi, Biblia inasema ya kwamba walimzaa mwana ambaye alikuwa ni kipofu. Huyu mtoto wao alikuwa ni kipofu, alizaliwa na upofu huo. Lakini wakati alipoponyeshwa, au wakati alipokea uponyaji, wale wakuu wa madini wakataka wapeleleze wajue namna haya matendo makubwa yametendeka, ni nani aliyatenda, ili wapate kujua, si kwa kumrudishia Mungu utukufu mwenye utendaji huo, lakini ni kwa kutaka kuleta magombezi na upinzani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa neno linatuonyesha ya kwamba hawa wazazi Wakati walipojua ya kwamba mtoto wao amefunguliwa, amefumbuliwa macho, naamini walishukuru Mungu. Lakini sasa walijua ni Mungu ametenda haya, ila kwa sababu ya kuhofu madhehebu, kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu, kwa sababu ya kuogopa utishio wa watu kuliko kuogopa utishio wa Mungu ambao hauwezi kurudishwa nyuma na awaye yeyote, wakaamua kuwaogopa wanadamu, mradi tu wasiwatenge kwenye makanisa zao, wasiwatenge kwenye madini zao. Mungu atuhurumie sana. Ati wakawauliza wenye madini, je, huyu mwanenu alikuwa ni kipofu au sivyo? Ati wazazi wakasema huyu kweli ni mwanetu, na tunajua ya kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Lakini wakajikana, wakakana kwamba hawajui ni nani aliyemponya. Biblia imetuambia wazi, walikana, walikataa, si kwa uzuri, si kwamba walikuwa hawajui aliyetenda yale matendo makuu, walijua, lakini kwa sababu walihofu zile dini zao, zile sheria zao, ikasababisha waseme kwamba hatujui nani aliyemponya, hatujui aliyemuondolea upofu, ila ikiwa kama mnataka jibu, kamuulizeni yeye mwenyewe, ni mtu mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa Mungu, dhehebu zimeroga watu ajabu ajabu mno. Watu wanaweka dhehebu namba 1, Mungu anakuja nyuma. Kuna watu wameweka madhehebu zao mbele kwa mbele, ndo namba 1, wanamuweka Mungu nyuma. Kuna watu wengi wanaweka wa viongozi wao au masheria zao mbele kwa mbele, ndo namba 1, Mungu wanamuweka namba 2, wanamuweka nyuma. Lakini wewe mwana wa Mungu ambaye uko nasikia mausia ya Mungu usiku na mchana, usiweke dhehebu lako mbele. Kuna mtu anaamini kwamba afadhali aende jehanamu, bora dini yake ibakie pale. Kuna mtu anaamua afadhali auane au auwe mtu mwingine, yeye tu ametetea dini lake, dini libakie hapo hapo, wazee wao wabakie hapo hapo, auane, bora ahakikishe kwamba dini lake habaligusi. Ubaya na uchafu wote wa viongozi wao wala madhehebu zao usiguswe, usitamkwe, usisemwe. Bora auane, iko tayari kuuana, dini libaki hapo hapo. Alafu dini hilo unalolipigania na kuuana kwa ajili ya helo, siku Bwana atakapokuita utaondoka, uliache papo hapo. Halitakuja linakushindikiza machoni pa Mungu eti alinishabikia sana, muingize mbinguni. Dini halitakuingiza mbinguni. Hao nao washabikia hawatakuingiza kwenye judgment wa kusambie kwamba huyu mrehemu Bwana, utasamba wewe mwenyewe. Ndio maana huyu ndugu wakati aliona wazazi wanajivua ile kese, wanamwangushia kwamba kamuulizeni yeye kama ndiye atatengwa. Sasa walikuwa wanawaza kama atatengwa yeye, afadhali yeye mtoto wao atengwe, wao wabakie kwenye dhehebu. Unaona namna madhehebu yako yanafanya watu yanaroga watu kwenye roho na akili. Wewe fikiria, mtoto wako anaponywa, lakini unamvua mbele ya wazee, mbele ya dini unamvua, unamkana, akajinenee yeye mwenyewe, probleme zikamshika yeye mwenyewe, ninyi mubakie kwenye madhehebu. Imagine sasa mtu kama namkana na mtoto wake wa kujizalia. Sasa wewe mtu tu ambaye mumekutanana njiani au fasi yoyote, unaona huyu anaweza kukusalimisha kweli juu ya dhehebu yake, atasema ni afadhali mumuondoe maisha yake huyo, mumuondolee uhai, bora dini lake litetewe, lisitiriwe. Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie, Mungu atuokoe, atupatie ukombozi wa fikra. Mungu aziokoe na kuziponya roho zetu jamani. Watu waliofungwa na masheria za watu, watu waliofungwa na madini na madhehebu, Mungu atufungue, awasaidie. Mungu atusaidie.
Alafu wakamjivua mwanao kwamba ajisemee yeye mwenyewe ni mtu mzima. Naye sasa huyo ambaye alikuwa ni mtoto wao akasimama yeye kama yeye, akasema, akajisemea yeye mwenyewe. Ndivyo neno lilituambia ya kwamba akasimama akasema, mimi nilikuwa kipofu na hivi nimekwisha kuwa mzima, ninaona. Nani aliyekutunza? Nani aliyekuponya? Akasema ni mtu ambaye aitwaye Yesu. Sasa swali likaja, wakamuuliza alikuponya ponya namna gani? Alipoeleza nini ilitokea, walimwambia namna gani? Walimwambia kama kwamba wewe haupashi kumwamini huyu mtu ambaye amekuponya, kwa sababu huyu ni mwenye dhambi. Kutaka kupotezesha tu ukweli. Ni afadhali ukweli waufunike, waufiche, wautoe, dini lao liwike, lisimamishwe, liimarishwe, litapwe, litangazwe dini hilo au sheria. Bora miujiza ya Mungu ifunikwe, ifichwe. Ukweli wa Mungu wako tayari hawa watu kuficha ukweli wa Mungu, dini zao za uongo zitangazwe na kutapwa, kuliko tutukuze Mungu, watu wanatukuza madini na masheria za watu wa viongozi wao. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie wapendwa. Hii dunia hii ni dunia ya maovu, ni dunia ambayo imekaliwa na huyu muongo ambaye ni mdanganyifu shetani. Amejinasia watu kwenye madhehebu, amejinasia watu kwenye maviongozi, ili kwamba wamuweke Mungu nyuma, dhehebu iende mbele na masheria ziende mbele, ambazo hazitatusaidia hata kitu chochote kile. Wanabinua mavesi, wanabinua neno la Mungu, wanajikamatisha neno la Mungu kwa uongo uongo tu, ili kwamba wawanase walio wengi. Lakini shetani anawafunga kakamba kwenye mguu, anawaambia waacheni hao waende kanisani, waende kwenye huduma, waende fasi zozote, lakini dhehebu limufunge. Ni kakamba kamefunga watu kwenye miguu. Shetani amefunga watu wengi kakamba kwenye mguu kazehebu. Anakuambia wende upreshe, wende uimbe, uimbe, ufanye kitu chochote, lakini dhehebu ni cheni ambayo imekufunga kwenye mguu. Sheria za watu ni cheni ambayo shetani ametumia kwa kufunga kwenye mguu. Unafanya mambo yote, lakini unapata obstacle, unakuja kukutana fasi fulani, unadunda, unasimamishwa kwamba dhehebu haliruhusu. Hata kama neno la Mungu linaruhusu, unasema dhehebu haliruhusu, sheria zetu haziruhusu. Unakwenda wapi na sheria hizo? Unakwenda wapi na haya madhehebu? Yesu alisema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu akimuamini ataokolewa. Sio kiamini wa viongozi, sio kuwa ukiamini madhehebu. Mtu akiniamini mimi amemwamini Baba tayari. Hakuna atakayekuja kwa Baba asipopita kwa njia yangu mimi Yesu Kristo. Lakini wengine kwa leo wanageuza, hakuna atakayeenda kwa Mungu bila kupitia kwa dini lake wala sheria za wazee wa madini. Mungu atusaidie sana wapendwa. Ati wakamwambia ya kwamba umemsadiki huyu? Naye akasema huyu ambaye ameniponya, ameniondolea upofu, kwa nini nisimsadiki kwamba huyu ni mkuu kuliko wengine? Hata kama wazazi wangu wameshajikana, wananikana, lakini mimi kama mimi nitasimama nimteteye Bwana Yesu. Hivi ndivyo Bwana Yesu anataka sisi kama sisi, hata kama wazazi watakupinga, hata kama wazazi watakutenga, kama hivi huyu ndugu alitengwa na wazazi ili kwamba wasiweze kuwatenga kwenye dhehebu, alisimama kama yeye akasema, kweli nilikuwa kipofu na sasa nimeona. Ndipo sasa ukiangalia hapa kwa mstari wa 24 inasema, basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, Bwana tusaidie sana. Huku wameshampinga Yesu Kristo mwana wa Mungu, lakini wanagangania tu mpe Mungu utukufu. Mungu wampe utukufu na mwana ambaye amemtuma mwanaye wameshampinga, sasa wanampa utukufu gani? Hapa ndipo naona kwamba madhehebu yameangamiza watu. Ajabu kweli, ajabu. Eti mupe Mungu utukufu, lakini usimpatie Yesu utukufu. Yaani wanataka supu lakini nyama hawaitaki. Wanataka supu, nyama hawataki. Wanataka nyama, supu hawaitaki. Mungu aturehemu wapendwa. Mungu atusaidie ili tupone. Tupone kikweli kweli, tupone kikamilifu. Wameshamuita mwana wa Mungu kwamba ni mwenye dhambi, hawamtaki. Sasa huyu akasema, munamuita mwenye dhambi, mimi sijui kama ni mwenye dhambi, mimi sijui, lakini jambo moja ninalojua, nilikuwa kipofu, yeye Yesu Kristo ameniponya na nimekuwa mzima. Bwana saidie sana. Bwana tukuzwe. Angalia katika mahali imani yako imezamia. Je, umezamisha imani yako kwa madhehebu, kwa madini hayo, au kwa wazazi wako? Basi wazazi wakikataa na mimi namkataa. Huyu hakumkana Yesu kwa sababu wazazi wameshajikana kwamba mwanetu tunajua kwamba alikuwa kipofu lakini ameona, lakini hatujui mwenyewe alimfumbua macho. Tusije tukatengwa kwenye dini. Bora wako watu wanataka, wako tayari kutengwa na Mwenyezi Mungu, lakini wasitengwe na madhehebu, wasitengwe na wanadamu. Itakufalia nini sasa wewe mwanadamu kupata ulimwengu wote kisha ukuje kuangamiza nafsi yako? Itakufalia nini mwanadamu mbingu? Itakufalia nini mwana wa Mungu? Ikiwa kama Mungu alisema kwa neno lake ya kwamba baba hatachukua mzigo wa mwana, mwana hatachukua mzigo wa wazazi. Unaona hapo sasa kweli kuko kitu ambacho kitakuokoa katika dini lako. Hiyo imani ya ajabu ambayo umeshikilia kwamba dini wasinitenge, Mungu akutenge. Ni afadhali sheria usizikosee, lakini ukosee amri za Mungu. Watu wengi wako tayari wakosee amri za Mungu, lakini wasikosee sheria za dini yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu ndugu alisema ya kwamba alikuwa kipofu na sasa ameona. Njoo neno anajua. Alafu neno la Mungu ukishuka kwa hii mistari ya chini tutapasoma, inasema ya kwamba walimfukuza. Ile ninakusihi, acha wanadamu wakutenge, acha dhehebu likutenge, wakufukuze, wakukatae, lakini ukibakia na Yesu uko muheri. Ni afadhali ubakie na Yesu, watu wakuondokee, wajitenge na wewe, lakini ukibakia na Yesu uko muheri 100%. Lakini ni ole kwako ikiwa kama utazama na watu, utashikilia watu na madini zao, utashikilia na sheria zao, huku Mungu amekuhepa, hauko na Mungu, lakini unabakia na wanadamu na gangania wanadamu. Ni ole kubwa kwako, kwa sababu Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, anayemfanya mtu kuwa kinga yake amelaaniwa tayari. Lakini amebarikiwa huyu ambaye amemfanya Bwana kuwa tegemeo na kinga lake. Ati hatatikisika kamwe, ati atakuwa kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, unakaa imara daima na daima. Mungu habadiliki, Mungu hatikisiki. Lakini wanadamu wanabadilishwa na mazingira, wanabadilishwa na atmosfere, wanadamu wanabadilika. Acha kuwategemea wanadamu. Dini lako wanaweza kukupangia sheria hii, kesho ikabadilike kawa nyingine. Lakini kwa sababu umeamua kuzingatia tu hapo, utazingatia na vyote ambavyo watakuambia ufanye. Kama ni vibaya utavifanya, kwa sababu umeshabikia dini na sheria zao. Umekosa kujipeana na kujisacrifice kwa Mungu. Ati nao wakamwambia seme mtukuze Mungu. Bwana tusaidie sana. Kuko watu wanakubali Mungu, hawamtaki Yesu, lakini Sio kwamba itampa Mungu shida sana hiyo. Hiyo ni shida yako wewe kama wewe. Maana wewe usipoamini mbingu za Baba zitajaa. Ukiangalia kwenye neno la Mungu, malaika ndio wengi kutuzidi. Sasa unaona Mungu yatampelekesha hayo kwa sababu wewe umemkataa mwanaye wa pekee, ukamwamini eti Mungu, mumpatie Mungu utukufu, Mungu utukufu, ati Mungu atakuwa ameshawishika na hayo maneno yako kwa sababu umemkataa mwanaye wa pekee, ukasema kwamba tumupe Mungu utukufu. Utukufu huo ni wa uongo. Hakuna ambacho Mungu atajutia kwamba nimeomba, nimemkosa huyo, basi mbingu kutaonekana tundu kubwa lililo wazi, kwa sababu wewe haukumwamini mwanaye pekee. Utakuwa umejihombesha wewe mwenyewe. Malaika wanajaa mbinguni tele tele. Sasa ukisema kwamba wewe ukikosekana basi mbingu itatikisika, umejidanganya. Usipomruhusu Bwana Yesu aingie maishani mwako, usipomruhusu Bwana Yesu umshuhudie vilivyo, usipomruhusu Bwana Yesu aikae na kustawi na kumiliki maishani mwako kuongoze, usipomwamini Yesu kikamilifu, huko kumupa Mungu utukufu kama hawa wajanja walivyofanya, eti mpe Mungu utukufu, lakini huyo Yesu ni mwenye dhambi. Naye akasema kama ni mwenye dhambi mimi sijui, hayanihusu hayo. Waambie mimi hayanihusu hayo ya madini, lakini yanayonihusu ni mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu na nimshuhudie hadharani, kwa sababu alisema atakayenionea haya mbele ya watu, na mimi nitamuonea haya mbele ya Mungu na mbele za malaika wake. Na atakayenishuhudia mbele za watu, vivyo hivyo na mimi nitamshuhudia mbele za Baba na mbele za malaika wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamuonea Yesu haya mpendwa? Unamficha Yesu kwenye koti au unamficha Yesu kwenye suruali ili watu wasikuone kwamba wewe si mfuasi wa Yesu, ili uwaridhishe watu na madini na masheria zao kwamba waone kama mwenye aliamini Yesu ni mwenye dhambi, lakini wampe Mungu utukufu. Utukufu huo hauendi fasi, unajisumbua tu bure. Kwa sababu gani? Yesu amesema mtu haji kwa Baba ila kwangu mimi kwanza. Usipopitia kwa Yesu huendi fasi. Usipopitia kwa Yesu wewe tu sema jehanamu ikukaribishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie kwa hii mistari hapa hapa kwenye Yohana Mtakatifu sura 9, tuangalie 29 mpaka 38. 26 mpaka 38 nasema hivi, tuangalie namna nasema. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, wewe u mwanafunzi wake yule. Sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Musa alisema na Mungu, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu amefumbuliwa macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe wataka unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, Wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini. Akasema, naamini. Tutaangalia neno la Mungu ambalo linalotuonyesha namna ya kutokuwa hofu wanadamu kuliko kumhofu Mungu. Tumhofu Mungu namba moja. Tunaangalia neno ambalo linapatikana katika Samueli wa kwanza sura yake 15, tutasoma 24 tu. Tuangalie namna watu walio wahofu watu, nini iliyowapata na ni nini iliyowatokea, ili na sisi tuache kuwahofu watu, tuache kuwaogopa watu, ili tusije tukapata madhara. Bwana Yesu atutie nguvu na Bwana Yesu atuokoe, ili kwamba tumuhofu Mungu katika vyote na katika wote, kuzidi wote na kupita wote na vyote. Tumuhofu kwanza Mungu, mengineyo baadaye. Lakini tukiwahofu watu kuliko Mungu, tutapata hasara. Nayo hasara hiyo, wanadamu hao ambao tumewahofia hawatatusaidia, hawatatuokoa na hasara hiyo ambayo tutakayoipata. Lakini tukimwamini Mungu vilivyo, atatuokoa na kila hasara zozote na kila matatizo ambayo wanadamu wanaweza kutuzushia na kutuletea. Yeye Mungu ana uwezo wa kutuokoa na hayo matatizo yao ya madhehebu na hao wanadamu. Lakini hao wanadamu hawana uwezo wa kutuokoa hasara itokayo kwa Mungu au ghadhabu ya Mungu, hawawezi kutuokoa nayo. Tunasoma Samueli wa kwanza sura 15 mstari wake wa 24. Neno la Mungu linasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atusaidie. Hivi ndivyo watu wanatii, wanaogopa watu, wanaangusha amri ya Mungu, wanaona okay, Mungu, madini zinafundisha watu kwamba Mungu ambaye anaona fasi yote, hakuna shida. Lakini shida ambayo watu wengi wamezamishwa ndani ni kuogopa Mkristo mwenzako asikuone kama uko na kunywa pombe, uko na lewa, uko nafanya vitu vibaya. Mchungaji asione kama uko nafanya makosa wala dhambi, ni afadhali. Lakini watu wengi wamefundishwa ni afadhali wachungaji wao wala viongozi wa madini na wenzao wa Kristo wala waamini wasione kwamba anatenda dhambi, hapo ni sawa. Lakini Mungu aonaye pote, hakuna shida, yeye hakuna shida. Ndivyo watu wengi wanavyofanya na kutembea katika maisha yao ya kila siku. Akiona mwenzake muamini anajilinda na dhambi, anaona hapa acha niwe mpole mtakatifu. Anafanya vituko kama haoni mchungaji, anafanya vituko utashangaa kama huyu je, ni muamini au hajawahi kuamini. Akiona mchungaji anajistiri, anajificha, anajifunika. Lakini akiangalia mchungaji haiko hapa, muumini haiko hapa, anakula dhambi kama vile wanavyotafuna karanga. Hawezi kuwa na wazo la kusema kwamba hata ninaweza kumficha mchungaji wala mwenzangu Mkristo, hana mbingu ya kunipeleka. Hata kama mchungaji asijue kama mimi niko na hii tabia wala hii dhambi naifanya. Je, mchungaji nimufiche au nifiche Mungu ambaye anaona nafasi yote? Amua kuacha hizo dhambi ambazo unazihofu kuzitenda, wanadamu wasikuone. Unajificha wanadamu, lakini Mungu haujifichi kwamba Mungu asikuone. Unatenda kwa sababu hauoni mchungaji, kwa sababu hauoni muumini wenu, lakini unashindwa kufikiria kwamba yuko Ambaye anaona hata nikiwa chini ya kitanda, hata niwapo chini ya bahari, jicho lake linaniona. Acha ni muhofu huyu aliyeniumba, anayezijua njia zangu zote za vichorochoro. Acha nimuogope, nisitende jambo mbaya eti kwa sababu mchungaji haiko. Hata mchungaji kama iko pale, wewe tenda mapenzi ya Mungu. Hata kama mchungaji haiko pale wala yuko pale, tenda mapenzi ya Mungu. Hata kama huoni muumini mwenzako, tenda mapenzi ya Mungu. Usihofu muumini, usihofu muumini, usihofu zehebu, usihofu watu wa madhehebu zako, lakini muhofu Mungu kwanza. Bwana Yesu atubariki sana na Bwana tusaidie. Watu wengi wako wanaangamia kwa dhambi ya kuwaficha wenzao waumini wa viongozi wao wa makanisa. Wanasema basi nisikosee sheria ya dini letu, lakini ni afadhali akosee amri za Mungu. Hiyo dini haitakupeleka fasi. Bwana tusaidie sana. Hapo tunapata mwangaza sasa. Unaona, huyu ni mfalme Sauli, naye eti akakosea sheria za Mungu, lakini akafuata sheria za watu kwa kuwaogopa. Nini iliyomtokea? Ukisoma huku chini inakuambia sasa, kwa hii mistari ya kushuka ndio inasema kama sasa kipigo alichokipata kwa kuwaogopa watu kuliko kumuogopa Mungu. Aya, Mungu alimnyang'anya ufalme. Mungu alimkataa. Sasa wakati Mungu alimkataa, je, wale watu walio